Guys, mambo vipi? Eh? Welcome to my channel guys. Kama wewe ni mgeni, mimi naitwa Mama Fran. Kwanza kabisa nashukuru wote ambao mna always mna ni compliments nywele zangu. Wig I mean, not nywele, kwa this hizi ndo nywele zangu. These are my natural hair guys. Naweza kubana kimchicha? Hapana, nyuma nimekata. Siwezi kubana hata kimchicha guys, nimezikata. Maana nilivyotoka kujifungua zilikuwa zimekatika sana nyuma. So nikawa nimezikata almost this direction here ili nianze upya. So guys, mara nyingi mmekuwa mkini compliments kuhusu nywele zangu. Kwanza na appreciate, nashukuru sana wote ambao mnanisifiaga nywele zangu, na baadhi yenu mmekuwa mkiniuliza nywele hizi nanunua wapi. So nikaona bora nifanye video, na kwa sababu kuna nywele moja ambayo ni mpya, nikaona pia nifanyie review hii nywele na niongelee wapi nanunua nywele zangu kwa ujumla. Nywele zangu nyingi uwaga, wigi zangu nyingi mkiona nimevaa uwaga sio original. Kwanza sisema Rozi wewe una hela unanunua nywele kila siku hapa. No. No guys, hizi nywele sio original, namaanisha sio human hair, hapana. Hii ni synthetic hair. Ni plastiki tu, ni nywele plastiki na unaweza ukaikali au lakini kwa kiwango cha chini sana, ila mimi napendelea kuto kutumia kitu chochote cha moto kwa sababu hii ni plastiki, inaweza ikajinyonga, unaona. Yes, so hizi nywele ni plastiki, lakini naona hata saizi Tanzania zimeingia sana, watu wengi wanauza, wengi wananunua, lakini hawajui kama ni hii nywele ni plastiki. Wengine wanajua bado ni wananunua labda Brazilian, wanaambiwa cheap Brazilian. Hapana, hii sio cheap Brazilian, hii ni complete synthetic hair na sio human hair, ila unaweza ukaikali kwa kiwango kidogo. Kuna website nyingi sana za kununua hizi nywele Marekani. Hapo Ujerumani hazipo, hawana sana production ya nywele, hawana. Nyingi ni imported kutoka nchi mbalimbali, from China, from America. Yes. Yeah, kwa sababu hata UK pia wanatoa nywele America ndo wanauza. America ndo wana viwanda vingi nafikiri vya kutengeneza nywele sana sana sana. So Ulaya naona kwa ujumla tunafanya importation ya nywele, iwe Brazilian au iwe synthetic. Kwa hiyo mimi huwa napendelea ninunue mwenyewe Marekani kwa sababu nikinunua kule kwanza bei inakuwa rahisi. Unaona, bei zao ni rahisi sana sana sana, isipokuwa wanachokifanya wao gharama inakuwa kidogo kwenye gharama, yani inakuwa kubwa kwenye shipping, kusafirisha ndio kidogo gharama, naona. Lakini ukinunua nyingi inakuwa bado ni cheap. Naona ukinunua nywele nyingi inakuwa cheap. Kwa hiyo mimi huwa nafanyeje? Mimi huwa na chagua nywele nataka, maana yake kuchagua tu naweza nikachukua miezi hata mitatu minne, na kusanya zote ambazo nazitaka, kama nywele labda 5, 6, 7, 8, nazichagua ambazo nywele nataka, then natafuta hela, nikishapata hela then nazinunua. Naona naweza kanunua hata 10, 15, kwa sababu nikinunua mara moja pengine kwa mwaka mzima nunua tu mara moja. Naona only one time maybe, kama nikizidi sana, kama nimeona nywele nimeipenda sana sana sana, kwa sababu siwezi kununua nywele moja, ni gharama mno kusafirisha. Unaona, sababu nywele moja kuisafirisha pamoja na kununua ni 100,000, wakati nywele peke yake umenunua labda euro ngapi tuseme, hiyo nywele peke yake labda shilingi elfu maybe 30,000, nywele 30,000 wanauza 40,000, namaanisha dola 15, 18, dola 20 kwa Marekani. Unaona, lakini kusafirisha ndio gharama kubwa mno. Naona sasa ni mara mia ukaona mzigo mkubwa afu ukasafirisha. Afu nikishanunua nyingi na kuwa simple, usipate tena haja kwanza kuangalia tena kununua. Kwa nanuaga nyingi na kaa nazo. Nanunua hivyo na kaa nazo, sinuagi kila wakati kila wakati. Nywele leo nitaenda kui review kwenu ni hii hapa. Nywele mnayoiona inaitwa Neesha. Hii ni Neesha na ni lace wig, ina maana ina hizi mbele hapa, uhitaji kuacha nywele zako nje labda au na nini, hapana. Na mtaona how does it look like Mtaona. Yes, nywele inaitwa Neesha. Hii hapa naona mwanga kidogo wa kamera ina haiwi okay. Nywele inaitwa Neesha. Rangi ambayo nimechukua ni DR set. DR set. Nitaandika kila kitu chini hapo. Nimenunua kutoka kwenye, kuna website nyingi sana ambazo nanuaga. Inategemea nywele nimepata wapi, kwa sababu napendaga ninunue kwenye website moja. Unaona? Nywele zote ambazo nataka kama ni 10 zote nizipate kwenye website moja ninunue, inakuwa cheap kuliko nywele nyingine iko kwenye website hii, kwa sababu kuna website nyingi. Nywele nyingine website hii, nyingine website hii, nyingine hapana. Wanajitahidi kadri ninavyoweza nipate zote kwenye nani, kwenye website moja, alafu ndo nazinunua. So hii ndo nywele inakuja na packet yake kama hivi mnavyoiona. Hivi ndio inavyokuja guys. Hata niiwekaje? So natoa haya maboksi na toa haya maboksi yake guys. Yes. Hii ndio nywele yetu hapa kama mnavyoiona. So yes, hii ndio cover yake guys. Neesha, yes, hiyo jina. Alafu rangi hii hapa. Hii rangi DR set. Jina hili hapa Neesha. Yeah. Umeona? Oh, ti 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 ti. Angalieni inavyong'aa guys. Yaani ipo inatoka kwenye nani yake. Nimeshaitoa hii net yake na kuja nayo, nimeshaiondoa. Na inavyokuja inakuwa hapa mbele ina vitana hivi viwili vya kubania kama unavyoona hapa. Inakuja na hizi vitana viwili hapa. Hiki, hii moja kwa mbele na hii ya pili hapa, kwa sababu hii ni pembeni, kwa hiyo vitana vyake moja kwa ajili ya hapa, moja kwa ajili ya huku. Ndio maana vimekaa tofauti. Hiki cha kwanza, hiki cha pili, alafu nyuma pia kuna kimoja. Nyuma pia kuna kitana pia kimoja guys. Yes, cha tatu. Yeah, alafu yeah, na hiyo belt. Alafu what else? Yeah. Alafu inakuwa na hii lace wig hapa. Ila mimi nimeshaikata. Hii lace wig inakuwa ndefu mpaka huku kwenda kwa ikate. So mimi nimeshaikata. Woo! Yani ni laini.
Guys, unaionaje nywele? Kama umeipenda basi niambie hapo chini, comment hapo chini niambie unaionaje, na nitaweka kwenye description box, nitaweka link ambayo nimeinunua niliponunua hii nywele guys. Yes, I will put down below there the link, so if you want it you can get it. So guys, bye bye.